Wifi, yani nilitaka tu kukuelewesha kuwa sikuwa na maana mbaya. Na yani ile ilikuwa tu ni dawa ya, yani ni kinga. Nilihitaji kumwekea Zena kinga kwa sababu unajua Zena ameumwa sana wifi. Kwa hiyo nilitaka tu nimwekee kinga ili apone, yani nilihitaji tu apone. Yani sikuwa na maana mbaya, unajua mimi nampenda sana Zena. Na Zena ni mtoto, lazima nimjali. Kwa usinifikirie vibaya yani. Yani mimi nilikuwa tunataka yani aweze kuona tena maisha mengine yaendelee. Yani sikuwa na maana mbaya wifi.
Najua wifi yangu. Najua unampenda sana Zena kama vile ambavyo unampenda babake. Na hata kumtia Zena upofu wala haikuwa kusudio lako. Ni kwa sababu tu ya kiburi cha Sandra ndio ambacho kilikuchanganya akili. Usijali mpenzi, mimi ni rafiki kwako. Lakini chunga sana Sailata. Mtego unaozidi kuutega kila kukicha, usije ukakunasa mwenyewe miguuni. Maana mtego ukishanasa huwa huchagui mguu wa mwindaji wala mwindwaji.
Tano, leo nimekuja hapa nataka tuangaliane macho kwa macho na nakuuliza maswali yangu unijibu kiufasaha. Je, mimi nimekuleta hapa duniani ili uwe mkatili kwa mke wako? Hivi kweli mtoto wa kumzaa mimi mwenyewe na sio dada yangu, yaani umefikia hatua ya kumfukuza mke wako wa ndoa tena usiku wa manane na upanga mkononi, eh? Eti kisa tu kipande cha nguo kuukuu. Hivi kweli mwanangu, eh?
Kwanza mimi nitangulize samahani. Naomba unisamehe sana mama. Lakini pia ametokea yote haya ni kwa sababu ya hasira tu. Sikujua hata kwa nini nimefanya hivyo. Kiukweli unajua kwamba nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa bahati mbaya. Nadhani ni hasira tu zilizidi akili yangu. Mama, mimi nisameheni sana. Kiukweli nampenda sana mke wangu. Na leo tu nimeshindwa hata kula kwa sababu ya kwake yeye. Yeye ndio mtu pekee ana uwezo wa kunipikia chakula kizuri na nikalizika. Naomba mnisamehe sana mamangu.
Nisikilize mwanangu, siri ya ndoa sio mabavu, ni uvumilivu na busara. Mwanaume jasiri hapambani na mke wake kwa panga, bali hupambana kwa maarifa na hekima ili kuilinda nyumba yake. Mwanangu, maamuzi ya hasira hayajengi, bali yanabomoa. Leo umemfukuza, kesho si utamuua, eh? Ndio utasema nini kwa Mungu wako?
Ndio maana nimetanguliza samahani. Mke wangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe sana mke wangu. Hizi ni hasira tu. Na ndio maana nimesema hasira ilizidi akili yangu. Na unajua kiasi gani nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo unapaswa kunisamehe. Sijafanya vile kwa makusudi. Mimi ni mume wako. Nakumbuka uliniahidi mimi na wewe mpaka kufa. Nisamehe.
Ila jambo moja tu, amani inaporejea kwenye nyumba, basi na baraka nayo pia hurejea. Nurati, tuondoke twende nyumbani, tuwaache wanandoa hawa waujenge kurasa wao mpya. Tano, naomba usiniangushe.
Lazima Like sun, like mass, like mass, like mass, like mass.
Like sun, like sun, like sun, Like sun. Twende mwanangu.
Wekeka, naomba hela yangu. Naomba pesa. Yaani unakuwa unaondoka hujanipa pesa, maana yake nini?
Dada, mimi pesa nimekuja nayo nimeitia mfukoni lakini nashangaa sioni.
Unasemaje? Yaani umetoka ulikotoka huna pesa umekuja kula. Kaka, nimekuja hapa kutafuta dawa ya watoto eh? Sijaenda kucheza hapa, naomba pesa.
Baadaye nitakuletea pesa.
Unasemaje?
Baadaye
Nataka pesa.
Shida nini?
Kaka, huyu kaka ni mshenzi sana. Eti katoka alikotoka kaja kala chakula. Alafu anaondoka hajanipa pesa. Sitapeli huyu. Mwizi kabisa.
Ni ya kweli asema?
Ananidai pesa yake.
Sasa mnagombania wakati mkombozi wa haya yote yupo.
Marafiki zangu, najua mtashangaa sana. Ni muda mrefu sana nilikuwa napoteza pesa zangu kwenye trader. Kila mwaka ilikuwa ni hasara tu, mpaka pale nilipoanza kupata faida za kweli kwa rafiki yangu Jamson. Jamson ni trader bingwa ambaye ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la Forex. Nilimwomba nijaribu kwa sababu nilihitaji pesa ya haraka. Sasa basi, cha kushangaza nikaanza kupata faida nyingi tena nzuri kwa mfululizo. Anyway, ngoja nikuoneshe jinsi inavyofanya kazi. Ninafanya biashara ya USD kwenda CAD sasa hivi. Kwa kuwa program inaonyesha, ninachagua up na dola 15. Boom! Trade ya kwanza ni faida ya dola 29. Twende tena, mkakati bado ni ule ule, USD kwenda CAD itapungua. Wakati huu tayari niko na dola 65. Hebu tuone. Wow, na hii nyingine nimeshinda tena dola 125 kwa dakika chache tu, na dola 134 zimeshatolewa. Kwa ajili ya followers wangu, nilimuomba rafiki yangu Jamson ashiriki software yake bure kabisa. Ni rahisi. Moja, bonyeza link iliyopo katika description. Mbili, jiunge kwenye Telegram ya Jamson, na mwisho bonyeza anza na ufuate maelekezo, na usipoteze nafasi hii. Jamson anashiriki software hii kwenye Telegram yake tu.
Jitetee uwezavyo Zena, lakini hesabu zako zimekwisha. Una bahati sana, ulinusurika kile kifo cha kwanza. Yule sita alikuwahi, lakini usizani giza hili la macho yako ndio mwisho. Mara ijayo na kuhakikishia utamfuata mama yako kaburini. Nitakufuta kwenye uso wa dunia hii kama nilivyomfuta Sauda.
Ingala ingala isebele, ingala ingala isebele, ingala ingala isebele, ingala ingala isebele. Sauda, Sauda, ingala ingala isebele.
Zena mwanangu, usiwe na wasiwasi. Mama yako nimerudi. Nimekuja kulinda kile ambacho adui anataka kukiteketeza. Kwa hiyo basi, muda wa giza umekwisha.
Nakumbuka sana mama yangu. Naamini ya kwamba kama ungekuwa hai, basi matatizo yote haya yasingenipata, na hata kama ningepatwa na hali hii, basi ungepambana hadi mwana unipone. Nakumbuka sana mama yangu.
Mama, nakukumbuka sana. Life is a mess, no fun. Nifunze mama, nipo juu ya kaburi lako mama.
Toka kwenye kaburi, nateseka sana mama, nani wa kunielewa? Yatima mbaya sana mama, toka kwenye kaburi.
Mume wangu, nilikuwa naomba unisamehe kwa mara nyingine tena. Najisikia vibaya kukosea mume wangu, kwa sababu ile nguo mimi sikujua kama ina umuhimu kiasi hicho kwako.
Mimi nimeisha kusamehe kwa sababu hata mtu ambaye alihitaji kukombolewa kwa kupitia hiyo nguo ameshakombolewa. Kwa hiyo sioni umuhimu wa kuendelea kukununia. Mimi nakupenda sana mke wangu. Sana. Shida unakuwa na wivu wa kijinga sana. Mimi sijawahi hata siku moja kukuchiti na kuheshimu sana. Ubize wangu usikuwekee sababu ya kuhisi mimi nakusaliti. Wewe ni mke wangu. Sara, jina lako tu linatosha, na ndio maana limeandikwa kwenye Biblia kwamba nitakuwa nawe mpaka pale nafsi yangu itakapoonja mauti. Wewe ni wangu mke wangu. Sitosubutu kumvulia nguo mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Nakupenda sana mke wangu.
Asante kwa kunisamehe mume wangu. Tano, wewe unajua ninavyokupenda. Yaani nakupenda mume wangu kisha kuwa tu tofauti. Ujue mke wako ndo anakuwa mara mbili. Nakupenda mume wangu. Na kwa kuwa umenisamehe, nataka uniambie unataka kula chakula gani kizuri, ili ujue tu kabisa mama mjengo karudi ndani.
Nahitaji uniandalie wali, afu mchele uwe wa kiela uliochambuka. Lakini pia nahitaji uandae maharage mazito yaliyoungwa nazi. Alafu unitengenezee mboga fulani za Waruguru na Wazaramo. Utie tungule, utie nyanya chungu, alafu tena utie na bamia ili miguu yangu hii ilete uroto.
Haya mume wangu, toto la Kinyakyusa nishafika. Ngoja niingie jikoni, dakika chache unaona mambo yanaanza kunukia. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Sasa ni muda wa mimi kumiliki kila kitu. Hakuna wa kunizuia tena. Oka nabaki huko huko majalalani. Na we Sandra, endelea kuishi katika ulimwengu wa ukimya, kiziwi. Na wewe Zena, endelea kuwa kipofu ili uendelee kuwa mzigo humu ndani. Zita. Zita huyu anajifanya na kielele, ila nitahakikisha namtafutia engo. Nitajua wapi nitakapompotezea. Lazima nimiliki hizi mali, lazima niwe malkia wa hii nyumba.
Ingala ingala.
Wajinga wala hawajui siri yangu. Kama wangejua ukichomoa sindano kwenye kichwa cha huyu mdoli, basi Okana anakuwa nzima. Lakini watajuaje? Labda ni baada ya miaka 100. Na tayari nitakuwa nimeshamiliki kila kitu. Mali zote zitakuwa chini yangu. Lazima mali hizi ziwe chini yangu.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, Sauda.
Mume wangu, mimi ndo natoka.
Sawa, kuwa makini. Hakikisha kisije kikajirudia kile kilichotokea mwanzo.
Sawa mume wangu, usijali.
Zaujat, wewe ni kilicho bora zaidi. Ghalika la moyo ni kuukosa uwepo wako. Itasimama pumzi siku akinidhurumu utamu wangu. Wewe ni hitaji langu kuu. Shahad, Hayuni al-Majnun. Nakupenda sana Sandra wangu.
Nakupenda pia.
Mume wangu, kama ulivyotaka, nimekuandalia chakula kizuri kutoka nyumbani Mbeya.
Kaona chera kera kabisa. Okay. Maharage na nazi kweli?
Kama ulivyotaka. Alafu sio vizuri kunusa chakula.
Kweli haya na nazi. Haya. Haya angekuwa mtu mmoja anaitwa Machida. Anakula tu bila kujali. Angekula tu.
Kula bwana.
Wow. Ah, karibu bwana. Oya, Degos, karibu bwana.
Mume wangu, mimi dada Ghost tena? Unajua unanitisha.
Ah, hapana mke wangu. Naongea na mgeni huyu hapo.
Sauda.
Mgeni wangu maalum. Karibu mama. Ah, ungekuwa unakula ningekukaribisha chakula. Lakini kwa kuwa wewe ulimwengu wako hamliwagi chakula, basi nashindwa kukukaribisha. Vipi? Za huko utokako, manake hatujazungumza tena. Vipi? Uko hera wazima walikokuwa wamekufunga? Haujaona watu huko? Haujamuona Kanumba? Eh? Au mmefungwa wote huko? Haujamuona Leila?
Tano, naomba nikushukuru tena. Tena nikushukuru kwa dhati. Umenipigania sana. Umenitoa kwenye kiza ambalo nilifungwa. Nilifungwa kwenye gereza la giza. Nilikuwa sijui nitatoka lini. Lakini umepambana usiku na mchana mpaka leo nimeweza kukaa hapa kuzungumza na wewe. Kwa kweli umepambana kama ndugu yangu. Na niseme tu umekuwa ndugu yangu, tena ndugu yangu wa dhati, ndugu yangu wa damu. Nakushukuru.
Yaani dadangu, dada Ghost, mfalme wa kuzimu, uliyepewa nuru peke yako ya kukutana na mtu kama mimi. Usijali. Mimi ni mtu ambaye nasaidia watu. Mimi ndo Mwenyezi Mungu amenipa upeo wa kuwaona watu wasioonekana. Kwa hiyo mimi lazima nikusaidie. Na hata wakija watumia wanahitaji msaada kama nilokusaidia wewe, mimi nakusaidia. Sio, umeelewa? Usichojua tu, mimi ndo niligombanisha Tanzania na Uganda. Nilikuwa nataka kupima upepo, alafu mimi ndo nilisolve vita ya Idi Amin na Nyerere. Mimi.
Mume wangu, wako sawa kweli wewe? Unaongea na nani hapa? Tuko wawili tu.
Mke wangu, mimi sio kichaa kama unavyofikiria. Mimi niko sawa. Sio, umeelewa? Yaani kuna mtu ambaye huwa anampa msaada siku zote. Basi hebu niamini. Usiponiamini mimi mume wako utamwamini nani? Eh? Wewe usiogope. Sawa? Humo ndani mke wangu hata kama majambazi wameingia, mimi napata taarifa. Naambiwa huwezi hata kuibiwa humo ndani. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu mimi. Wewe hapo unalindwa na malaika. Usiogope mke wangu. Sawa Cheusi Mangala.
Hivi wewe kiziwi, umejiamini nini mpaka unaingia ndani kwangu bila hodi? Au Nataka nikufundishe adabu tena kwa mara ya pili.
Habari yako mama, najua kutesa bila kuzaa. Naona maisha yako yamejaa tuzo za ukatili, lakini usichokijua ni kwamba msimu wa ushindi wako umefika ukingoni. Na chengine, mimi sio kiziwi tena. Nasikia kila neno la laana yako unalotamka.
Wewe unanisikia ama unisikii? Mimi hainihusu. Ninachokitaka ni wewe kutoka ndani ya nyumba yangu. Toka nje kabla sijawaita watu waje kuburuti hapa kama mbwa koko. Unanipiga mimi? Sasa ole wako ujaribu siku nyingine kunyanyua huu mkono wako kunipiga, utaona nitakachofanya.
Wewe mwanamke wewe, naomba unisikilize tena, ufungue hayo masikio yako, usije ukasubutu kurudia tena kunifukuza ndani ya nyumba ya shemeji yangu. Narudia tena, usije ukasubutu kunifukuza kwenye hii nyumba. Nitakupiga zaidi ya hapo nilivyokupiga. Kuanzia sasa, huu mchezo umebadilika. Mimi ndio nitakaye kufundisha jinsi ya kuishi na watu.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, Sauda.
Tano, naomba unisikize kwa makini. Tena nisikize kwa makini sana. Huu ni muda sasa kwenda kumwokoa Okana. Ndani ya chumba cha Serata kuna mdoli wa nguvu za giza, na kwenye ule mdoli umechomwa sindano katikati ya utosi ambao unamfanya Okana apate kichaa. Tunatakiwa tupambane tuweze kupata ule mdoli na ile sindano iweze kuchomolewa. Hapo tutakuwa tumemwokoa Okana kumtoa kwenye ukichaa. Na kuomba na kutegemea na kuamini, naomba upambane. Ukishakamilisha hilo, sasa nitaenda kupumzika kwa amani.
Ah, hiyo. Oya, madam Ghost, hiyo imeisha hiyo. Hiyo yente yente. Ondoa shaka. Oya, mimi muuni kitambo. Wao si wanapita hivi, mimi napita hivi. Vyote vitaisha. Mimi najua wapi pa kuanzia. Mimi hiyo mama 45 92 hiyo imeisha.
Ingala ingala isebede, ingala ingala.
Mume wangu, kwani wewe mgeni ameshaondoka?
Hmm?
Nauliza tu, wewe mgeni ashaondoka uliokuwa unaongea naye? Maana nimeona sasa hivi umeanza kula tena.
Aha. Ina maana kwa sasa umeanza kuniamini kwamba nina mtu mwingine huwa anaongea naye? Umeanza kuniamini?
Sijui ni kwa nini, sijui ni kuogope mume wangu ameshaondoka au yupo?
Ameshaondoka. Kile alichotaka kuzungumza na mimi tumeshakaa, tumeshapanga vitu vyetu vizuri, kwa mambo yameisha. Ondoa shaka mke wangu. Mimi ndio Tano.
Sandra.
Mama, sina mwana Sandra amenivamia nyumbani kwangu na kunipiga kama mnyama bila kosa lolote lile.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.
Marafiki na wakumbusha, Jamson anatoa software hii ya Forex bure kabisa, tena kwa muda mchache tu. Na kama unataka kupata pesa kupitia trade, nenda kwenye linki iliyopo kwenye description au kwenye comment niliyoipin, kisha fata maelekezo.